Sokoni One oye! Usafi oye! Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Mheshimiwa Muhsin Juma, diwani wa kata hii ya Sokon One, natambua uwepo wa katibu wa madiwani wa viti maalum ambaye wanaratibu zoezi hili, Mheshimiwa Amina Temambele, lakini kwa namna kipekee pia Mheshimiwa Aminata Toure ambaye yeye anaratibu kata ya Sokon One, Sombetini na Engutoto. Ni natambua uwepo wa Mheshimiwa diwani wa Sombetini ambaye nafikiri kesho kutwa kutakuwa kwake, diwani wa Engutoto ambako kesho tunakuwa kwake, wenye viti wa serikali za mtaa mlioko mahali hapa, mkuu wa soko, waandishi wa habari na watu wote mlioko mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kusema kuwatakia sana heri ya mwaka mpya wa 2026. Heri ya mwaka mpya. Waheshimiwa madiwani, nimshukuru Mungu pia kukutana mahali hapa leo asubuhi hii ya tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2026, ikiwa ni siku ya pili ya mwaka, maanake mwaka bado uko mpya kabisa. Zoezi la usafi sio zoezi geni kwetu. 2020 wakati tunaingia kwenye baraza nikiwa meya mgeni, meya wa mara ya kwanza kabisa, nilikuta kwenye takwimu za usafi kitaifa jiji la Arusha lilikuwa jiji la mwisho, ilikuwa jiji chafu kuliko majiji yote. Lakini tulianzisha zoezi la kufanya usafi kila Jumamosi kutoka kwa jiji la mwisho mpaka tukawa jiji la kwanza, na tumeshapata nafikiri zawadi ya top 3 mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo zoezi hili sio jipya, isipokuwa kwa baraza letu hili jipya la 2025 2030 ndio kwanza leo tunafanya uzinduzi. Sasa uzinduzi maana yake nini? Uzinduzi maana yake ni ishara ya kuanza jambo kubwa ambalo litakuwa jambo endelevu. Sasa rai yangu kwenu, namba moja ni waombe, zoezi la usafi ni zoezi mtambuka, is a cross cutting issue, na ni zoezi la kila mtu. Zoezi hili kama alivyotangulia kusema diwani moja kwamba sio zoezi la madiwani. Sisi madiwani kazi yetu ni kuonyesha tu dira. Kama hivi mimi meya nimekuja hapa nimeonyesha dira, madiwani wamekuja hapa wameonyesha dira, lakini zoezi hili linatakiwa lifanywe na kila mtu katika eneo lake husika. Kwa hiyo kwa maana ya hapa inatakiwa kama hapa ni sokoni, mkuu wa soko kabla ya kufanya jambo lolote muanze zoezi la kufanya usafi asubuhi. Naomba nitumie hadhara hii kuwatangazia wananchi wa halmashauri ya jiji la Arusha, mimi ni meya wa kuja kwenye field kufanya kazi na wananchi na maendeleo yako huku kwenu wananchi, tuko pamoja. Ninaomba nitoe maelekezo yafuatayo kwa sababu muda huu sio wa kufanya hotuba, muda huu ni wa kufanya kazi. Jambo la kwanza, zoezi hili linatakiwa lifanyike kila siku, lakini majumuisho yake yanatakiwa yafanywe Jumamosi asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 2 asubuhi. Kwa hiyo maana yake kabla hujafungua duka fanya usafi mbele ya duka lako. Kabla hujafungua soko fanya usafi katika eneo lako. Kwa hiyo afisa mazingira wa jiji, kwa sababu kwa hapa nafikiri wewe ndio mkurugenzi, na kuelekeza kila Jumamosi na sitegemei kukutana na afisa afya yuko nyumbani kwake. Wameajiriwa kwa ajili ya kusimamia usafi, wasimamie zoezi hilo, watoke maofisini waende kwenye kusimamia usafi, na kila mtu atusaidie kwenye hilo. Na nafikiri nimeeleka hilo, si ndio? Maelekezo namba 2 kwa afisa afya au mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha, wale mawakala wa kuzoa taka na wao wamekuwa changamoto. Kuna saa gari inatoka Friends Corner inakuja kuleta taka dampo, barabara nzima takataka zinadondoka. Wale wana mikataba, na kwenye mkataba kuna kuingia mkataba na kuvunja mkataba. Ikifika mahali mkurugenzi, mkandarasi hawezi kusimamia mkataba, vunjeni mkataba, tafuteni mkandarasi mwingine. Nafikiri umenielewa. Kwa sababu badala ya kusafisha jiji tunafika mahali tunachafua jiji kwa kuokota takataka sehemu tofauti tofauti. Jambo la tatu, kwa wananchi, kuna utamaduni wa watu kutupa takataka barabarani nyakati za usiku, marufuku. Sheria ndogo ndogo ziko. Tatizo ni kwamba sheria ndogo ndogo hizo hazisimamiwi. Kwa hiyo bwana afya wa jiji, afisa afya wa jiji, rudieni utaratibu wa kusimamia zoezi la wanaovunja sheria. Kuna wakati wa siasa na kuna wakati wa kufanya kazi. Siasa zimepita, sasa twendeni tukafanye kazi. Tanzania oye! Arusha oye! Kila mtu afanye sehemu yake, lakini afisa afya wa jiji, jukumu kubwa ni la kwako kuwasimamia watendaji wako. Maelekezo ya kwangu mengine, Waheshimiwa wa madiwani mlioko hapa na madiwani wengine wa kata 25 pamoja na madiwani wa viti maalum, nyinyi ni viongozi. Kazi ya kiongozi ni kubeba dira ya watu wanaowaongoza. Naomba simamieni zoezi la usafi kwenye maeneo yenu kwa kushusha maelekezo chini kwa wenye viti wa serikali za mitaa, kwa mtendaji wa kata, kwa watendaji wa mitaa, lakini most of all maafisa afya wa kata. Naomba jambo hilo lisimamieni kwenye ODC yenu, iwe ni kipaumbele kikubwa sana, ili tufanye jiji letu kuwa safi, jiji letu kuwa salama, kwa sababu Arusha ni jiji la kitalii na haiwezekani una jiji la kitalii ambalo ina uchafu wa namna hii. Hapa ni katikati ya mji, haiwezekani. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani tushirikiane kwa pamoja, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa madiwani wa viti maalum wakiongozwa na mwenyekiti Jane Nyari, lakini na katibu Amina Temambele. Niwashukuru sana, niwapongeze, mmeanza vizuri. Na mratibu wa eneo hili la wapi hapa Sokon One, Madam Aminata Toure umeonyesha mfano. Kwa hiyo mimi niwapongeze, niwatie moyo, tuko pamoja na nyinyi. Na wakati nakuja hapa niliongea na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Angekuwa mjini hapa na yeye angekuja kuungana na sisi katika kuhamasisha wananchi kufanya usafi. Amewasalimia sana, amesema yuko sambamba na sisi. Kwa hiyo tumuunge mkono pia Mheshimiwa mbunge kwa sababu ana nia ya dhati ya kuleta maendeleo kwenye jiji letu. Kwa hiyo mimi niwaombe kwa kifupi, wote tufanye kazi, kila mtu kwa nafasi yake afanye kazi.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, niwakaribishe kwenye kata ya Sokon. Tunakuahidi Mstahiki Meya kwamba tutaendelea kudumisha zoezi hili kila mwisho wa wiki, siku ya Jumamosi. Tutaamka, tutafagia.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza kabisa niwatakie heri ya mwaka mpya na niwapongeze sana wote mliojitokeza kufika mapema na kuanza shughuli hii ya usafi. Jamani, nitoe rai kwa wananchi wa Sokon One. Zoezi la usafi sio jukumu la diwani wala sio jukumu la mwenyekiti wa serikali za mitaa. Tutoke kwa umoja wetu, maana mazingira yanapokuwa safi ni kwa manufaa yetu sote. Hongereni sana kwa kazi ya leo na naomba ili zoezi liendelee. Kila Jumamosi asubuhi tutakuwa tunaendelea na zoezi hili, na sio eneo hili la soko tu, maeneo yote ya mitaa yetu, majumbani kwetu, mabarabarani, tujitokeze kufanya usafi.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, nakushukuru kwa kutuamini sisi madiwani wa viti maalum na kutupa uratibu wa kazi hii ya usafi. Tunakuahidi tutafanya vizuri tukishirikiana na madiwani wetu wa kata. Wananchi kwa ujumla wetu tunaomba tushirikiane. Kata zote 25 tuendelee kukumbushana.
Namshukuru Mungu kwa jambo hili la leo ambalo tunalifanya la usafi, ambalo tunamshukuru Mungu zaidi kwa meya wetu wa jiji la Arusha kuanzisha jambo hili ambalo ni zuri sana katika jiji letu la Arusha. Kwanza tunawaahidi litakuwa ni endelevu na pia wananchi wote tushirikiane.
Sisi kama madiwani wawakilishi wa wananchi tunakwenda kupeleka ujumbe kwa wananchi watambue kwamba usafi ni lazima kwa kila mmoja. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nakushukuru sana, wewe ni balozi wetu, tutakuenzi, tutafanya yale yote ambayo ni mema kuhakikisha kwamba usafi ndani ya jiji la Arusha unakwenda kuimarika. Utalii uliopo ndani ya jiji la Arusha ufanane na hadhi ya usafi ambao Mstahiki Meya anautaka. Kwa kweli Mstahiki Meya tutakuunga mkono kwa 100%.
Kwa kweli niwapongeze watu wa Sokoni One, mmejitokeza kwa wingi na tumeweza kufanya usafi wetu na uzinduzi wetu umeweza kufana. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Meya kwa zoezi hili ambalo ni endelevu, sio kwamba linaanza leo, tayari alishalianza huko siku za nyuma. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Meya, nakupongeza sana kwa juhudi, tuko tayari kukuunga mkono na kuhakikisha jiji letu linakuwa safi na la mfano. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote kesho katika kata ya Engutoto pale katika hospitali ya jiji la Arusha, tuweze tukafanya usafi katika hospitali yetu. Na wakaribisheni sana Engutoto. Asante.
Kwa jina naitwa James Lobikoki, mkuu wa kitengo cha udhibiti wa taka na usafi wa mazingira katika jiji letu la Arusha. Mimi niseme tumepokea maagizo ya Mstahiki Meya pamoja na waheshimiwa madiwani wote walioongea hapa leo, kwa maana ya kwamba maagizo yote tumeyapokea.